Cha Mapinduzi, mwenyekiti wa wilaya na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa ma-DC na meya wa Kinondoni na wananchi mliopo nyote, nimeamua kusimama kuwasalimia. Naelekea Bagamoyo kwenye kazi yetu ya kuitangaza nchi yetu. Tunakwenda kuangalia vivutio na historia yetu ili ulimwengu wa kusimama niwaone Wanategeta na niwasikie wanasemaje. Sasa kwa sababu kuna viongozi hapa, nadhani ni Geta halafu tuendelee. Lakini kabla ya hapo nimpe mwenye mkoa azungumze kidogo alafu awakaribishe. Asante sana.
Wapi?
Kanyaga hapo, panda hapa, tokeza.
Tegeta oye! Kunduchi oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyosema, tuko viongozi wote wa chama na serikali, na tuliona tuwe hapa uje usalimie. La kwanza ni kuhakikishie kwamba tuko salama, mkoa uko shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Mheshimiwa Rais, nimeanzisha utaratibu wa kupita jimbo kwa jimbo. Ijumaa nilikuwa katika ziara ya kukagua mradi mkubwa wa maji ambao umetoa fedha bilioni 65 kuwasaidia wananchi katika jimbo la Kawe. Nimeanzia kule Tegeta A ambao ni Goba mpaka kule Mivumoni, Wazo, Mabwepande, Bunju, Mbweni, Tegeta watapata maji ya uhakika. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kama hivyo haitoshi, Jumatatu nilikuwa nasikiliza kero za wananchi kutoka kata zote, lakini pamoja na kusikiliza kero zao, kubwa ambalo walikuwa wameniomba, ambalo nilianza kulifuatilia ni mafuriko ya wananchi hawa kuanzia hapa Namanga Basiaya, wanaosumbuliwa wakati wa mvua. Kama ulivyoelekeza kwamba utatimiza ahadi zote zilizoachwa awamu ya tano waliahidiwa, lakini tukagundua kwamba hapa Namanga hapajafanywa usanifu. Nataka nikupe taarifa, wataalamu wameshakamilisha kazi, mafuriko huku yatabaki historia, na ramani ninazo, nimekuja nazo. Hayo ni maelekezo yako kuona kwamba tunatatua kero za wananchi. Lingine ni kwamba wanakushukuru kwa kazi kubwa, wameshapokea hapa Tegeta fedha bilioni 3.5 kujenga soko. Pia ipo kwenye bajeti habari ya kuboresha stendi yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba miradi mbalimbali inayokusema hayo, niwahakikishie kwamba wananchi hawa wanakupenda, na ndio maana tulipotoa taarifa kidogo wamejaa, na najua umepanga utafanya ziara, utapata watu wengi kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana na asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge. GWAJIMA oye! Gwaji boy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Gwaji boy oye! Haya, Mheshimiwa mbunge endelea.
Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, Nimesema Mheshimiwa Rais ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mama, mimi sitaki kuchelewesha na mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninakushukuru sana kwa mambo uliyotufanyia. Kwenye kata yangu ya Mbweni tulikuwa na mafuriko. Kama ulivyoniambia kwamba utatupa bilioni 8.5, bilioni 8 zimeshafika kwenye kata ya Mbweni mama, na tayari mfereji ya Mbweni sasa inajengwa inamaliziwa. Tukushukuru sana wana Mbweni na wanakawe kwa ujumla. Jambo lingine ulitupa kila jimbo milioni 500 kwa ajili ya barabara, lakini kwenye jimbo la Kawe ukatupa bilioni 14 ambazo mama tunatengeneza barabara 115 za jimbo la Kawe za ndani kwa mkono wa TARURA. Mama Samia oye! Na mama, kama ulivyoelekeza shida ya maji iliyokuwepo na Kasangwe, iliyokuwepo Kisanga, iliyokuwepo maeneo haya, tayari sasa matenki yameshajengwa kwenye maeneo mbalimbali, na sasa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 15 mradi wa maji yanayotokea Ruvu chini yatakuwa yameshafika kwenye jimbo letu la Kawe. Asante sana mama kwa kutupendelea kwa namna hiyo wanakawe. Lakini mama, kuna changamoto chache tu hapa kwetu Kawe. Jambo la kwanza ni kwamba mtaa wa Wazo kwa juu hauna shule kabisa, wala shule ya msingi au shule ya sekondari. Kwa hiyo watoto huwa wanatoka huku wanapita hapa kwenda Kunduchi. Watoto wengi sana wamegongwa na magari kwa sababu hiyo. Hilo mama, najua utatusaidia. Lingine mama ambalo tunalo ni changamoto aliyosema mkuu wa mkoa ya hapo mafuriko. Wewe ulipokuwa ukigombea ulituahidi kutupa bilioni 5 kwa ajili ya mafuriko ya hapo Chasimba, ambayo kila mwaka watu wanakwenda na maji na watu wengi wanauawa. Na anakuomba sana mama, kwa sababu umeshafika kwenye jimbo letu, na kama mnavyojua mama ni mama. Mama oye! Kwa hiyo mama utatukumbuka kwa hayo. Jambo la mwisho mama ni kushukuru kwa kusimama kwenye jimbo la Kawe. Wanakawe sio tu tunakupenda, tuna mahaba na wewe na tunakupenda sana sana. Asante sana mama. Mama Samia oye! Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Meya ya shule ya vituo vya afya, hebu tuambie